Migomo ya mara kwa mara katika sekta mbalimbali nchini umeacha wanafunzi wa vyuo vikuu wakiwa na wasiwasi kuhusu hali ya elimu na mustakabali wao.
Una maoni gani kuhusiana na huku mgomo ambao unaendelea nchini kila wakati, kila uchao?
Na mwenzangu, mi maoni yangu kwa kulingana na mgomo unaoendelea hii dunia, hii nchi ya Kenya, mi naona kuwa baada ya masomo yangu na sijui kama nitaweza kupata ajira juu, kwa sababu hii nchi yetu ya Kenya imekosa mwelekeo sawa.
Sekta kama vile afya, usafiri na hasa elimu zimeathiriwa vibaya, huku wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo wakigoma mara kwa mara, hali inayovuruga ratiba za masomo na maisha ya wanafunzi. Baadhi ya wanafunzi wanahisi kuwa serikali haitaki kuwajibika ipasavyo katika kutatua changamoto zinazopelekea migomo hii.
Naam, wewe kama mwanafunzi, mgomo wa kila wakati wa taasisi mbalimbali nchini Kenya unakupa wasiwasi gani au una maoni gani kuhusu?
Naam, huu mgomo umefanya nimekosa kuwa na amani na hii serikali kabisa.
Wanahoji kama elimu nchini bado ina maana, ikizingatiwa ucheleweshaji wa masomo na athari zake kwa mpango yao ya kitaaluma.
Kenya, kulingana na wewe, una maoni gani kuhusiana na mgomo huu na serikali yetu?
Mgomo unaoendelea nchini Kenya, inasemekana kwamba serikali inachukulia masomo kama kitu ambacho si cha maana. Unasoma unapata kazi, lakini ukienda kufanya kazi yenyewe haulipwi.
Wengine wanahofia mustakabali wao wakijiuliza kama wataajiriwa ikizingatiwa hali tete ya sekta mbalimbali.
Na mtazamaji, kama unavyoona, niko katika chuo cha Kibabii ambapo tumeweza kukutana na mwanafunzi mmoja ambaye tunataka kumhoji kuhusiana na hii hali ya kuweza kuwepo kwa mgomo kila wakati nchini wakati ambapo wanaendelea na masomo yao. Je, kwa majina unaitwa nani na una mtazamo gani kuhusu mgomo ambao unaendelea nchini kila wakati, wakati mwingine madaktari, walimu, una maoni gani?
Naam, kwa majina naitwa Calvin Kwemoi. Mtazamo wangu kutokana na migomo ya kila wakati inanipa wasiwasi sana, haswa migomo ya lecturers, ukiona hata hospitali, ukiona yani kila sekta iko na migomo ambayo yani inakufanya unakosa ila matumaini ya kuendelea na maisha. Maana matumaini yako kama mwanafunzi unatumaini kwamba labda nikimaliza chuo naweza ajiriwa kazi, lakini ukiangalia kila mara kila mara ni migomo, inakukosesha hata amani na matumaini hata ya kuendelea na maisha.
Wanafunzi wanatoa wito kwa serikali kushughulikia malalamiko ya sekta zinazogoma ili kuhakikisha masomo yanaendelea bila vikwazo. Ikiwa hatua za haraka hazitachukuliwa, migomo hii inaweza kudhoofisha elimu nchini na kuathiri kizazi kijacho cha wataalamu.
Licha ya mabadiliko hayo katika idara ya TSC, wanafunzi ambao wanasomea ualimu wanazidi kujitia moyo kwamba mambo yatakuwa sawa watakapotimiza masomo yao. Nikiripotia runinga ya Kibu, niite Daniel Watani.